Hali bado sio shwari nchini Ukraine na taarifa tuliyonayo ni kwamba mashambulizi ya droni za Russia yameharibu kituo cha kuzalisha umeme na mafuta huko Mykolaiv kusini mwa Ukraine usiku wa kuamkia leo, huku yakiwaacha raia zaidi ya 46,000 bila joto wakati huu ambao baridi kali inalikumba taifa hilo. Kutokana na kushamiri kwa mashambulizi hayo ya Russia nchini Ukraine, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameitisha mkutano wa dharura mjini Paris leo kujadili namna ya kusaidia Ukraine katika mzozo huo. Kwa mujibu wa Waziri Mkuu wa Ukraine Denys Shmyhal, vikosi vya Russia vimetekeleza mashambulizi hayo usiku wa kuamkia leo Jumatatu Februari 17, 2025, huku hali joto nchini humo ikitarajiwa kushuka hadi kufikia chini ya nyuzi joto 7. Nanukuu, "Hili lilifanyika kwa makusudi ili kuwaacha watu bila joto katika hali joto ya chini ya sifuri na kusababisha janga la kibinadamu," Shmyhal alieleza kupitia programu hiyo ya Telegram. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy alisema shambulio hilo lilikuwa na athari kubwa zaidi, likiwaacha watu zaidi ya 100,000 mjini Mykolaiv bila joto. Nanukuu, "Jiji la kawaida la Ukraine, miundombinu ya kiraia ya kawaida, halihusiani na vita au hali ya mstari wa mbele," alisema katika chapisho lake kwenye mtandao wa X, zamani Twitter. "Hii ni ishara nyingine wazi kwamba vikosi vya Russia vinapigana vita dhidi ya watu wetu na dhidi ya maisha yenyewe nchini Ukraine, aliandika Zelenskyy kupitia mtandao huo. Aliongeza kuwa mafundi wa kurekebisha miundombinu wanajitahidi kurejesha huduma ya joto katika mji wa Mykolaiv, huku hali ikitarajiwa kuwa mbaya zaidi siku za usoni. Russia ilishambulia Ukraine kwa kutumia droni takriban 143 usiku wa kuamkia leo, lakini jeshi la Ukraine limesema kuwa liliangusha droni takriban 95 kati ya hizo, huku 46 zikishindwa kufikia malengo yao. Miongoni mwa mbinu zinazotajwa kutumiwa na Ukraine kudungua droni hizo za Russia ni pamoja na matumizi ya mfumo wa ulinzi wa kielektroniki unaoshambulia na kuziharibu droni hizo. Serikali nchini humo imesema mtu mmoja alijeruhiwa katika mashambulizi ya usiku wa leo ambayo pia imeharibu nyumba katika eneo la Kyiv. Hali joto inatarajiwa kushuka hadi nyuzi joto chini ya 7 ambayo ni sawa na Fahrenheit 19.4 usiku wa Jumapili mjini Mykolaiv nchini Ukraine. Katika mkutano wa usalama uliofanyika kwa siku tatu jijini Munich nchini Ujerumani na kumalizika jana Jumapili, Zelenskyy aliwataka washirika wa Magharibi kuongeza ulinzi wa anga kwa taifa lake. Alisema Russia kwa sasa inadhibiti asilimia 20 ya ardhi ya Ukraine na inasonga mbele polepole mashariki, huku uvamizi wa Russia ukikaribia kuingia mwaka wa tatu. Kwa mujibu wa takwimu alizotoa katika wiki iliyopita pekee, Russia imerusha mabomu ya angani takriban 1220, droni za zaidi ya 850 na makombora zaidi ya 40 katika maeneo yanayodhibitiwa na serikali ya Ukraine. Hakukuwa na majibu ya haraka kutoka Russia kuhusiana na tuhuma za kurusha makombora hayo. Nanukuu, "Ulaya na dunia zinapaswa kujilinda vyema zaidi dhidi ya uovu huu na kuwa tayari kukabiliana nalo," Zelenskyy alisema katika chapisho lake kwenye mtandao wa Telegram. "Hili linahitaji sera imara ya mambo ya nje na shinikizo dhidi ya Putin ambaye alianza vita hivi na sasa anavipanua kimataifa. Kwa kushirikiana na Ulaya, Marekani na washirika wetu wote tunaweza kumaliza vita hivi kwa amani na haki ya kudumu," alisema Zelenskyy kupitia jukwaa hilo. Tayari Rais wa Marekani Donald Trump aliwashangaza washirika wa Ulaya na Ukraine wiki hii kwa kumpigia simu Rais wa Russia Vladimir Putin bila kuwashirikisha wao ama Kyiv kabla na baadaye kutangaza kuanza mara moja kwa mazungumzo ya amani kati ya pande hizo. Mjumbe wa Marekani Mashariki ya Kati Steve Witkoff alisema jana Jumapili kuwa atasafiri kuelekea nchini Saudi Arabia jana pamoja na mshirika wake ama mshauri wa usalama wa taifa Mike Waltz kwa ajili ya mazungumzo hayo. Kauli yake hiyo aliyoitoa katika televisheni ya Fox News ndio uthibitisho wa kwanza rasmi kuwa huenda mazungumzo hayo yakafanyika. "Ninasafiri usiku wa leo," Witkoff aliiambia chombo hicho cha habari nchini Marekani. "Nitakuwa nikienda huko na mshauri wa usalama wa taifa na tutakuwa na mkutano wa maagizo ya rais na tutamtumaini tutapiga hatua nzuri," alisema Witkoff kupitia taarifa hiyo. Mazungumzo yajayo nchini ya Saudi Arabia yatakuwa kati ya majadiliano ya ana kwa ana ya ngazi ya juu kati ya maofisa wa Russia na Marekani kwa miaka kadhaa na yanalenga kutangulia mkutano kati ya Rais Trump na Rais Vladimir Putin wa Russia.
Wakati huo huo, katika mahojiano na CBS News, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alisema siku chache zijazo zitaamua ikiwa Putin ana nia ya kweli ya kutafuta amani nchini Ukraine. Mjumbe wa Trump huko Ukraine, Jenerali Keith Kellogg, naye aliibua mijadala Jumamosi na baada ya kuanika kuwa Ulaya haitakuwa sehemu wala haitakuwa na nafasi mezani kwa mazungumzo ya amani ya Ukraine baada ya Marekani kutuma dodoso miji mikuu ya Ulaya kuuliza ni nini wanachoweza kuchangia katika dhamana za usalama wa Kyiv na wanahitaji nini kutoka Marekani ili kufanya hivyo. Kwa mujibu wa ripoti ya Reuters, dodoso hilo pia liliuliza ikiwa nchi za Ulaya zingekuwa tayari kupeleka wanajeshi wake nchini Ukraine kama sehemu ya makubaliano ya amani. Mwandishi wa Al Jazeera akiripoti kutokea Munich alisema kuwa mkutano wa dharura wa mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya uliitishwa kwa haraka kutokana na wasiwasi kuwa wao pamoja na Ukraine huenda wakaachwa nje ya mazungumzo ya amani yanayoongozwa na Marekani na Russia ambayo.